Kwisha, binadamu wamekuwa kama wanyama.
Wema uliofanya, lakini unaona unavyoniumizia mwanangu. Kavurugwa kavurugwa, sio masiara. Sasa hivi amekuwa kama chizi, akipita naongea peke yake, mara hivi mara hivi, haeleweki mpaka sasa hivi. Sijaipenda kwa kweli hiyo tabia,
Oh, vijana
umenikosea sana.
vingi vimejiozea,
Nakwambia hata kama unaondoka, mie ndo mama yake. Kwa hiyo lazima iniume, inaniuma sana kwa kweli, sijaipenda tabia hiyo.
vingi vimejiozea, oh, vimejiozea. Kwanza mtunze mtoto, hilo ndo agano Mungu amekuletea. Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea. Oh, Samuel, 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 Samuel.
Dunia, oh, dunia tumekwisha sasa, binadamu wamekuwa kama wanyama, vileke vigende, mana watu wamejiosea, ubinadamu umesahaulika, wengi tumekuwa wanyama. Dunia mama, dunia bora vigende oh, dunia bora vigende oh, dunia bora vigende. Samuel mwanangu huyu bora umle paka kuve yo zawadi Mungu. Dunia tumekwisha sasa, binadamu wamekuwa kama wanyama, vileke vigende, mana watu wamejiosea, ubinadamu umesahaulika, wengi tumekuwa wanyama. Dunia mama, dunia bora vigende oh, dunia bora vigende oh, dunia bora vigende. Samuel mwanangu huyu bora umle paka kuve yo ndo zawadi Mungu alivyokuletea. Samuel, viache vigende baba, oh baba, vileke vigende.
Bora umekuwa zaituni wangu, asante. Dunia mama, dunia, bora vigende oh, dunia, bora vigende oh, dunia, bora vigende. Samuel mwanangu huyu, bora umlee paka kuwe, hiyo ndo zawadi Mungu alivyokuletea. Samuel, viache vigende baba, oh baba, ah, vileke vigende, bora umekuwa zaituni wangu, asante, bora vigende oh, oh, dunia.
Ah! Bwana we. Unatembelea mji asubuhi. Ndiyo, kulikoni? Mbona mtoto mgongoni?
Vipi ndugu yangu? Bwana mwenyekiti, hizi ndio shida nisizozitaka.
Ehe.
Mtoto ananipa hemu hemu huyu.
Ana nini tena mpaka unatembea naye?
Mtoto anaumwa kama nilivyokuambia.
Ndio mimi nataka nikuulize kulikoni na mtoto, yani kulikoni mtoto nambeba kwa upo unatembea naye?
Hemu hemu hapa chakula. Kutoka hospitali hapa. Eh? Ndio shida kama hizi mimi mwenyekiti za kuzitaki hizi. Unaona sasa hivi? Kama.
Sasa kwa nini upate tabu?
Ndio hapo nashangaza kama matokeo yake baadaye mtu atakuja kumchukua, mimi nitaonekana mbanda kama maamuzi nitakayofanya hapa.
Huyu mtoto wa Jamhuri. Yaani wewe tumekupa umsimamie kwa muda wakati tunatafuta wazazi wake. Sio, umeelewa?
Sawa, sawa. Sawa.
Cha kufanya baadaye njoo nyumbani kwangu.
Sawa, mimi nakuja.
Nikuandikie barua ili kukutambulisha na kumtambulisha kwamba huyu mtoto wa Jamhuri.
Yaani ukitoa kwangu.
So ni kukabidhi, kukukabidhi bado tunatafuta kwanza.
Eh.
Huyu ni kukutambulisha hospitali, wajue kabisa mtoto wa Jamhuri. Si umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo njoo nyumbani kwangu. Ninachokifanya sasa hivi ni kutaka kuwaita wana kijiji wote ili kila mmoja aje kwa ajili ya kutoa chakula, mahindi kama nilivyokuambia.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo njoo nyumbani bwana.
Sawa.
Nakupa barua safi, akiumwa anatibiwa. Swala la kula nitaita wana kijiji, nilishakwambia.
Maisha hii.
Haya, haina tabu bwana.
Haya.
Haya.
Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea. Oh, Samuel, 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 Samuel.
Kwa kweli mamtu mwanamke nakwambia, nishakupa background nzima huyu mwanamke. Mimi hapa mbele yetu. Sijui kafuata nini hapa. Mfuata nini hapa?
Alvin, asante sana. Ulinifukuza mimi, kumbe malengo yako ni haya.
Sio malengo ni haya. Malengo yangu ni kupata matunda mazuri na huwezi kunipa matunda mazuri. Unamwona huyu? Huyu ndo anayefaa kuitwa mamtu nitakayemjali, nitakayemkea zaidi, kwa sababu yeye ndo atakaye na matunda zaidi ya kunipa mimi faraja. Wewe huwezi kunipa faraja zaidi ya kujaza choo tu.
Sawa, lakini mimi kilichonileta hapa ni nguo zangu tu na si kitu kingine.
Umekwisha, binadamu wamekuwa kama wanyama.
Oh.
Okay kipenzi, sijali. Tatizo tu ni begi, ni nguo.
Nguo tu umepata.
Hizi hapa, maana ulichelewa kuja kuchukua. Nilikuwa naona kama mzigo ni mkubwa, leo nimeuchukua. Kwa unaweza ukaenda. Ulichokitaka si ndio hicho ushakipata? Mbona niangalia sana hivi? Kuwa na subra. Hata mimi niliwahi kuishi na mwanaume ambaye hana uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke. Ila sasa hivi nashukuru Mungu na kipenzi changu hicho, kwa na wewe utapata kufanana naye tu. Unaweza ukaenda sasa, maana hapo unazidi tu kupoteza muda.
Njia hiyo. Harakisha.
Ya mama mtu na wewe naye ungepunguza kidogo. Tukae chini. Oh, yeah. Tumekuja na fuata tumelikuta zahama hapa.
Ndege uko mbele.
Hatima ya huyu mtoto ni nini? Maana tangu hivyo nilivyomwambia mke wako mpaka leo sipati jibu lolote. Sioni uongozi ukaja hapa labda ukafuatilia ukasema lolote, hamna. Na wewe umekaa tu, huoni kwamba itakuwa matatizo huko baadaye?
Ni kweli, lakini swala mimi nishamfikishia mwenyekiti. Lakini mwenyekiti mwenyewe amesema kwamba atalifuatilia. Kwa hiyo mama, wewe sio na shida, mimi nitaendelea kulifuatilia. Na leo hata nitaenda kwa mwenyekiti kulifuatilia hili swala. Kwa hiyo ngoja niende kwanza sasa hivi, nikirudi nitakupa jibu kamili.
Haya, Sawa.
Sawa mama. Haya.
Ila ulifuatilie.
Jumekwisha, binadamu wamekuwa kama wanyama. Oh, vileke vigende, oh, vigende. Ama vingi vimejiozea, oma, vingi vimejiozea, oh, vimejiozea. Kwanza mtunze mtoto, hilo ndo agano Mungu amekuletea. Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea. Oh, Samuel, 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 Samuel.
Shikamoo mama.
Mama, jambo.
Sijambo.
Kwema.
Asante. Samahani mama. Eti Wema nimemkuta?
Yule.
Aha. Aya, asante.
Tupo. Vipi?
Mambo mengine?
Poa.
Shoga, mimi nimekuja. Yaani nina shida imenifika hapa.
Shida gani tena?
Kwanza mara ya kwanza nilikuja sijakukuta. Sijui ulienda wapi.
Kweli sikuwepo kweli, nilitoka.
Niliwakuta watoto tu hapa. Nikauliza watoto wakasema umetoka. Nikamwambia nitarudi tena. Hivi ndo nimekuja.
Niambie.
Shoga, nina shida.
Niambie shida.
Ninaposema nina shida, nina shida haswa. Bwana, mimi ni mwenyewe nilikuwa na kibwana huko nilikuwa naishi naye. Mwisho wa siku tena mama ameniacha. Kisa tu sina uwezo wa kuzaa.
Hey, wewe si uko na mimba wewe?
Wewe kweli nilikuwa na mimba sikatai. Lakini ile mimba nilikuwa nayo kile kipindi ilitoka.
We.
Sasa sijajua ndo chanzo cha mimi kutokuzaa au ni nini, nashindwa kuelewa.
Pole.
Maana unajua tumeenda mpaka hospitali hivyo. Wewe acha. Maana vipimo ndo vimeniumbua.
Pole.
Kwa hivyo sasa, ndugu yangu, nimekuja nimekuletea huo mzigo, maana sina pa kwenda hapa unaponiona. Nilete hili begi ili nikatafute pa kulala. Siwezi kuzunguka nao. Haya, unanisaidia au vipi? Maana unaanza tena kukaa kimya.
Sasa tafakari kwanza, utafikia hata.
Ah, zako niwekee begi. Sijakwambia unihifadhi mimi, ila nimekwambia niwekee begi.
Haya.
Hapo sawa.
Haya.
Haya, shoga yangu, mimi acha niende, maana tunaona muda umeenda.
Haya po.
Haya. Kwa heri.
Karibu mwaya.
Asante.
Ya.
Samuel mwanangu, chunga mtoto huyu Mungu amekuletea. Oh, Samuel, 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 Samuel.
Mwenyekiti, kumbe uko bado hujafika nyumbani.
Bwana we, nazurura tu.
Tembea wewe.
Ndio.
Ila hodari kujulia hali wananchi wako.
Naona umekuja naye.
Nimekuja naye bwana.
Ndio.
Sasa mwenyekiti, mimi nimekuja na jambo muhimu sana ambalo linaloniumiza mimi kichwa changu juu ya huyu binti.
Ndio. Sawa. Ndio. Huyu. Ndio.
Nataka hatima ya huyu binti mpaka lini ipatikane?
Sawa, Nimekuwa suluhisho. Suluhisho la huyu mtoto bwana, suluhisho lake mpaka tuwapate wazazi wake. Ili jambo hilo limekwisha wapatikane wazazi wake.
Sasa mpaka wapatikane wazazi wake, huyu binti nikikuachia wewe itakuwa vizuri.
Kaa naye wewe. Uniachie mimi vipi?
Sasa nitakuwa mimi mwenyekiti vipi?
Anisikilize bwana. Suluhisho la mtoto kutafuta wazazi wake wapatikane ili akakae na wazazi wake. Swala la kuniachia mimi, nisikilize nikwambie taratibu.
Unajua mwenyekiti, mimi wewe.
Unajua mambo yalivyoanza, yameanza vizuri, yatakuwa yaende vizuri na mtoto wa jamhuri. Swala la kuniachia mimi kiprotocol haiwezekani kwa sababu mke wako ndo kamuokota, lazima yeye ndo akae naye, serikali ishirikiane naye. Hujanielewa wapi? Au unataka nini tufanye?
Mwenyekiti, fanya jitihada zako ulisolve hili tatizo kwa haraka sana, kwa sababu mimi linaniumiza sana kichwa changu. Akili yangu haiko sawa kwa sababu ya huyu mtoto. Hata familia yangu pia haiko sawa kwa sababu ya huyu mtoto. Nataka nipate suluhisho la huyu mtoto ni nini?
Yaani mimi nifanye suluhisho la huyu mtoto.
Nataka nijue kinachoendelea.
Yaani ngoja mimi nikuulize swali. Mkeo nyumbani yupo kasafiri?
Yupo.
Yupo. Unashindwaje kukaa na mkeo kumwambia mke wangu wewe fanya suluhisho la huyu mtoto?
Sasa kila siku mimi nateseka na huyu mtoto, nahangaika huku na kule, mara mtoto anaumwa, mara hivi, kila siku matatizo juu ya huyu mtoto. Nimechoka, nataka suluhisho la huyu mtoto, hatima yake ya mtoto ipatikane ili nijue kama nakaa naye mtoto nikae naye mtoto wangu.
Hii shida mkeo. Yaani wewe utakuwa ongea na mkeo mjue suluhisho ni nini?
Kwa hiyo nikamalizane na mke wangu.
Yes, ndio kama.
Sawa, kwa hiyo sasa naenda kumwambia mke wangu achukue mtoto amrudishe pale alipomuokota, akamtupe pale pale.
Hiyo kesi nyingine hii.
Kesi nyingine vipi?
Hiyo kesi nyingine nitamfunga mkeo.
Sasa mwenyekiti, kwa hiyo kama unataka hatima ipatikane kwa mke wangu, ina maana yeye amrudishe alikomtoa.
Nimekwambiaje? Hiyo kesi nyingine mkeo nitamfunga. Sawa, mimi ndugu yako, hiyo kesi nyingine jamhuri inajua huyu mtoto kaokotwa yuko kwako. Sasa tukipita pita kwenye hesabu zetu tunatafuta, tukimkosa mtoto kwenye mikono yako, mkeo nimemfunga.
Kwa hiyo kafanya kosa, angemwacha ateseke.
Mkeo kafanya makosa, wewe lazima ujue. Yaani hakutakiwa kumuokota pale, kitakiwa anze kupiga kelele, mwenyekiti, serikali, kuna mtoto wananchi wote wanajaa pale, serikali inapiga rura, inaangalia mtoto huyu hapa, inapigwa picha, mtoto anachukuliwa. Mke wako kabeba, kaondoka naye, inatakiwa akae naye. Akimrudisha tu mke wako nimemfunga. Yaani elewa hilo. Wewe ni ndugu yangu, umesema elewa hilo. Nimemaliza.
Mwenyekiti, wewe ndugu yangu, tusije tukagombana, udugu wetu ukaisha. Fanya jitihada mzazi wake apatikane, tujue suluhisho la mtoto. Nadhani umenielewa vizuri.
Sawa.
Twende mwanangu.
Hapo umenielewa. Ila kana mkeo zungumza naye, yaani mwambie acha kukurupuka. Yaani hawezi kufika pale, ajui kanuni ya nchi hii. Ukiona kitu kile wewe ni sawa, mimi nafanya hivyo na wewe unielewe.
Wacha hivyo mwenyekiti.
Yaani huyo mtoto ni wa kwenu, mtakuwa mkae naye, mkimtupa tu wote nimewafunga. Yaani mkeo kwa kanuni, unatakiwa ukikuta maiti, angemkuta mtu kafa, angembeba. Unatakiwa atoe taarifa serikali, serikali ndio tunajua haya mambo. Unakuta mtoto unabeba, huyo wa kwenu mpaka akue huyo.
Bora vigende oh, dunia, bora vigende oh, dunia,
Ah!
Mbona umetoka na huko ndugu yangu vipi?
Kwanza
Mapolini huko angalia bwana.
hamna, yaani kuna njia hapa nilipita hapa.
Hiyo njia kutoka.
Nilikuwa napita vile nikaona huku kama nazunguka huku.
Umepita iko kinjia iko hapo kwa zamani.
Nikaona nipite hapa ili niende kule juu.
Umetoka kwa jumba hivi. Sawa.
Sasa hapa mimi bwana kwanza nashukuru Mungu kukutana na wewe.
Ndio. Sawa.
Sababu nilikuwa nakutafuta, nilikuwa sijui nitakupatia wapi. Mimi nilikuwa na shida.
Shika jeshi.
Mimi nilikuwa na shida. Kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie. Mimi hapa sio mwenyeji sana wa kuzaliwa.
Mungu tu kidogo jinsi yako. Samahani bwana ndugu yangu.
Wewe naye acha utundu.
Haya, shika jinsi yako.
Umesikia bwana?
Ndio.
Mimi hapa sio mwenyeji wa kuzaliwa. Nimekuja tu. Lakini kipindi ambacho nilichokaa huko nyuma nilikuwa na mwanamke, nilikuwa hapa hapa nilikuwa naishi naye.
Okay.
Alibahatika kupata ujauzito, lakini tuligombana. Kwa hata alipoelekea sijui hata alikuwa wapi. Kwa mimi nilitoka, nilipotoka sasa hivi nimerudi. Kurudi sasa hapa sasa mimi sina sehemu nyingine yoyote ya kukaa.
Nyamaza basi. Ndio.
Ya kujihifadhi sehemu muda ambao ushaisha jioni naenda kulala wapi si.
Sawa.
Sasa nilikuwa nakutafuta wewe muda mwingi sana nikwambie kitu hichi kwamba mimi nahitaji msaada wako.
Ndio.
Yaani ninachohitaji mimi pale kwako pale unipe hifadhi.
Kwa hiyo wanawake ulikuwa nao tunao umeshaachana nao.
Wale mimi nishaachana nao, ndio maana hadi leo nimekuja kwako kuomba hifadhi.
Kwa kweli mimi bwana sitaki nikudanganye. Sitaki nikuzunguke wala nini. Mimi yani sehemu ya kukuhifadhi wewe uongo zangu sina. Ila kama una shida muda wote na saa yoyote, nitakachokuwa nacho, kama una njaa nini na unaweza kaja nyumbani ukala, au kama una shida yoyote, mimi kama ninaye hela chochote kile nitakusaidia, lakini sio swala la kuja kulala kwangu, uongo zambi. Maana mimi mwenyewe simu yangu yenyewe unaiona palivyo, alafu nina majanga kama yote, kwa hiyo sitaki nikudanganye.
Kwa hiyo kaka, ni hamna uwezekano wowote kweli?
Uwezekano kwa kweli hamna, yaani uwezekano hamna. Wewe tu fanya unavyojua ukatafuta sehemu ya kulala.
Ila kaka, nilikuwa naomba msaada kweli bwana, nisaidie. Au ndo shukrani ya punda mateke.
Vipi? Mbona mmerudi mapema vipi?
Tunaomba tuje kuwafuata wazazi.
Kuna nini?
Kikao.
Kesho au?
Leo.
Mtu unawaza jambo lingine, linakuja hivi. Haya, nendeni nakuja. Tangu leo ninakuja. Vikao kila siku haviishi. Mama Zangila. Mama Zangila. Mimi natoka kidogo hapa naenda shule huko kuna kikao.
Umesikia rafiki yangu? Mimi katika huu mji wote mimi mgeni, sio mwenyeji sana. Kwa hiyo hata ujio wangu ulipofika hapa, nikaa najaribu tu kuangalia baadhi ya masehemu ya vijana wenzangu, naweza nikaongea nao wakanipa msaada wowote ule wa kikazi ili nifanye na mimi nipate riziki yangu. Umeona bwana? Nimejaribu kuzunguka zunguka kwa vijana, sasa wewe nimekuona mara chache na kuona. Kwa hiyo leo nimeona nipate muda hata kuzungumza na wewe au kukaa na wewe kuzungumzia lililokuwepo. Mimi najua wewe mwenyeji mtaani hapa, au sio bwana? Mimi nataka kazi mwanangu. Yaani unapofanya wewe mitikasi yako na mimi uniwekee nyororo.
Kusema kazi si. Yaani ni kazi kabisa, kazi mimi si. Ila mwenyewe nina kibarua barua tu ndo kama hivi siku mnafunushwa mnakimbia nini? Maana mimi nipo kwenye chimbo huko la mawe shughuli shughuli na chimbo la mawe. Kazi ngumu. Maana kama unavyojua kazi ya jiwe. Si unajua? Inabidi ugangamale yani. Ngingingi nganganga.
Mishe ngumu ya kuchimba mawe. Mimi mwenyewe mbona hiyo hiyo, mbona ili mradi tu kazi kazi, ili mradi kupata riziki bwana. Mimi sasa mimi mwanaume nitashindaje kazi bwana? Mimi nitachaguaje kazi? Hiyo hiyo ya kuchimba mawe mimi naitaka.
Basi baridi. Kazi zipo. Kazi zipo.
Kama ndio hivyo.
Kama ndio hivyo, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Ila kweli kweli, yani maana yake kazi kweli kweli, sio watu wa mwisho mboga saba, ni kazi unapiga chipi mbili unatulia, unapiga suluhu mbili unatulia. Hatutoboi.
Mimi nahitaji kufanya kazi, yani sichagui kazi yoyote ile itakayokuwa mbele yangu, mimi nipo nayo.
Imeisha.
Kwa hiyo ndo nipange sasa, nije lini, tukutane saa ngapi, muda gani, lini na wakati gani, wapi wapi.
Hiyo imeisha.
Mimi nikitoka hapa ndio najibu kamili, sio naondoka hapa tena nianze kufuatana fuatana. Yaani tunakutana tunaenda kazini.
Una simu?
Ah, mimi simu sina.
Ah, ndio. Sema nini? Baridi basi. Wewe zingatia. Yaani saa 12:30. Sio umeona hapa tulipokutana? Tukutane hapa hapa.
Hapa hapa.
Yaani kuna saa 12:30 imepita kesho asubuhi.
Kesho
Yaani kuna saa 12 imepita na nusu. Basi usinitafute.
Ah, asa mimi hapa nakuja saa 12 kamili.
Au sio? Basi unyama.
Hapa mimi saa 12 kamili mwanangu.
Maisha ya ipingu mwanangu.
Nashukuru sana mwanangu.
Baridi, sema ndio hivyo mwanangu, hakika. Baridi. Ah. Maisha magumu haya. Yaani mtu kazi ya jiwe tu anaililia. Sisi tunaikataa anaililia baridi.
Tumekwisha, binadamu wamekuwa kama wanyama. Oh, vingi vimejiozea mama, vingi vimejiozea, oh, vimejiozea. Kwanza mtunze mtoto, hivyo ndio Mungu amekuletea. Sawa mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea.
Kwanza mimi nimechoka kabisa, nimechoka mimi. Nadhani. Kwanza mimi walimu anavuruga sana. Kwa sababu yaani kila siku ni michango, shule michango, matatizo yasiyokwisha. Mimi nimechoka. Nimechoka. Mara 300 300. Kila siku 300 300 nyinyi elfu elfu kila siku, elfu hiyo. Elfu, elfu. Mwezi 30,000. Si mshahara huo? Na maisha yangu mimi ya kulima maboma. Nyie mtasoma kweli? Mara michango kibao isiyoisha. Kila siku michango. Kuna mambo ya kula, si nini. Maisha yangu yenyewe ndio haya ya kuungaunga, kulima maboma. Kweli? Mimi nasemaje? Nyinyi shule basi kuanzia leo. Hamsomi tena.
Mama nataka kusoma.
Sawa, nitasoma nao. Nitapambana, nitafanya kila njia, nitasoma. Ila walimu wenu ndio wamenichukua sana.
Dunia, oh, dunia tumekwisha sasa, binadamu wamekuwa kama wanyama.
Vileke vigende, mana watu wamejiosea, ubinadamu umesahaulika, wengi tumekuwa wanyama. Dunia mama dunia, bora vigende oh, dunia, bora vigende oh, dunia, bora vigende.
Sasa hapa inatakiwa sasa tuwekeane zamu ya kupika. Sababu sasa hivi utaenda kwa mama ntilie gani? Sasa sababu yule jamaa yule ndio kwanza mtu mvivu wa sipendi sasa hivi yule mshikaji yule Dula. Kazi ngumu sana.
Ah, kazi ngumu wapi?
Ah, wewe kazi ngumu. Hivi mwanangu, wewe nikwambie kitu. Unafanya kazi hadi sasa yani mwili unanuka damu, yani kufanya damu tu.
Sema tu.
Ah, wewe. Sio tumeumia, mimi naona kama nimeumia peke yangu. Mimi sikuelewi. Ah. Afu hela unataka wewe nini?
Hivyo hivyo.
Ah.
Hoi.
Sio mchezo.
Mgongo wote unauma.
Mgongo wote unawaka moto. Yaani nikifanya hivi yani unaona kazi, yaani kurudi hivi kwanza uanze kwa timing.
Sema tumeumia mzee mwenzangu.
Yaani wewe mimi ukisema tumeumia mimi ndo unanichanganya. Yaani wewe
Tatizo lako ndo hilo. Kuumia wote tumeumia.
Kazi nafanya nini? Wewe unaongea Ah, ile kule kwa jasho kweli.
Kwa jasho hiyo.
Ila ndio kiume.
Utafanyaje?
Sasa mimi kuna jambo mimi nilikuuliza pale nyuma.
Ndio.
Hakutaka kunijibu chochote.
Lipi tena?
Wakati ule unanunua nguo pale, kuna swali nilikuuliza.
Ndio.
Hakutaka kunijibu chochote. Hapa sasa hivi narudia tena nakuuliza ile swali. Nataka unijibu mwanangu.
Ndio.
Hizo nguo umenunua za nini? Kuna familia ndugu yangu atuambiani au inakuwaje? Kwa sababu ujue yaani mtu ukiona ananunua nguo za watoto ujue kuna kitu nyumbani, yani kipo cha kifamilia.
Kweli. Acha bwana. Kijijini kwetu kuna matatizo.
Matatizo gani?
Kuna mtoto yatima. Kwa mheshimiwa akatuambia wananchi wote mwenye chochote apate kumuongea yule kijana asiliwe. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo wewe ukiwa nacho, mimi nikiwa nacho, wewe akiwa nacho, kikiunganisha kitakuwa kikubwa.
Yaani maana kama mtoto yatima kijiji kimeamua kumsaidia kwa yule anayeishi naye.
Ushanielewa. Kwa hiyo chochote ulichokuwa nacho naunga, maisha mengine yaendelee. Ndio maana mimi nimejikamua pale mradi.
Hata mimi nimekuelewa.
Kweli sio labda useme nina familia, familia ni
Kwa hiyo yani mapenzi tu yani.
mapenzi tu ya kifamilia basi.
Sasa nimeleta hiyo posho tuisabe na mimi nichangie chochote.
Hapo kidogo tunaongea.
Mbona msielewi?
Sasa
Mama Juma kaja hapo kuleta taarifa shughuli
shughuli ya nini?
ya mwanae anafika hivyo na kuna beseni na sasa akasema kutakuwa kuna sare. Ndio hivyo kuna sare kasema. Sasa mimi ina maana uelewe.
Sare ndio nini?
Naona hujui sare mpaka uambiwe.
Wewe mimi sitaki kusikia masuala ya sare. Kama hiyo shughuli imekushinda kwenda, pumzika. Au hizo sare kama anawanunulia yeye sawa. Anawanunulia yeye.
Wewe kuweza kununulia watu wote kwenye shughuli sare. Utachokutangaza sare watu wanunue.
Mimi nasemaje? Mimi sitaki kusikia masuala ya sare ya sare. Kama hiyo shughuli imekushinda kwenda, pumzika nyumbani. Sawa?
Wewe utakuwa uzai wewe, utakuwa unani wewe uozeshe mtoto.
Nasemaje? Hakuna sare wala barangili. Sawa?
Wewe unachekesha. Wewe unajitenga sana na wewe.
Ndio nimeshasema. Kwa hiyo nishavurugwa hapa, hiyo kichwa changu kishaingia mafuta taa. Nishavurugwa toka huko nilikotoka, sasa mimi masuala ya sare sare hapa. Tumeelewana vizuri? Tena unisikilize kwa umakini. Toka hapa. Oh. Yaani wanawake bwana si wakoje. Yaani wengine hawaelewi kabisa. Yaani baada ya uwaze vitu vyako vya msingi, uwaze watoto watakula nini, watoto watasoma nini, mume wangu sisi tutakula nini, unawaza sare, sare sijui nani. Sare inakuhusu nini wewe? Sare itakusaidia kitu gani wewe? Eh? Wazi. Kuna uchungu. Unaona tunapoishi unaona raha kabisa.
Oh, vigende
Eh? Ah!
no.
Kiaga sana mimi.
Vingi
Shuleni nakuta hili, narudi huku hili, nafanya hivi hivi, yani ovyo kabisa. Ngoja niende kwa vibarua vyangu, nikamalize kazi zangu na nitapata riziki huko.
oh, vimejiotea, tumtunze mtoto, hilo ndo agano Mungu ametuletea.
Asante Jeni. Sikiliza Samueli,
Little
kijana mchapa kazi, fundi Samueli, jasiri shupavu, kawanusulu wale matapeli, waache wizi wafanye kazi. Samueli ana mapenzi ya kweli, hatumii hasira, anatumia akili. Fundi Samueli, kupa hongera. Kutwa yupo kazini fundi Samueli, siyo kama wale matapeli. Kawaokoa vijana mitaani, waache zurura, waingie kazini, wapate hata chakula. Fundi Samueli, oh, kuna magumu kibao yapitia nje ndani, kawaokoa vijana wasobarikiwa nje ndani.
Mama, siku ulivyomwokota yule mtoto ulimkutaje?
Nikuta amelazwa pembezoni ya mlango kafunikwa na shuka.
Kwa hiyo kumbe kaandaliwa vizuri tu kawekwa. Wewe unaenda unabeba unaondoka pembezeni ya mlango kwenye nyumba, wewe unabeba unaondoka. Huenda akaenda mara moja huko madukani, anarudi anakuta mwanae hayupo. Huenda kuna ugomvi umetokea, kaja kamtelekeza pale, lakini akamrudia. Wewe umeamua kuchukua.
Je, wenyewe unafikiria hawaji kumtafuta mwanaye? Ipo siku atakuja kumtafuta mwanaye. Usijiamini sana eti kwa sababu nimekabidhiwa mimi basi sijui hivi. Huyo mtoto, huyo binadamu mwenyewe anatafuta mwanaye, na kama ninabisha haya, ila mie mtu mzima nimeona mengi huko nilikotokea, na ndio mzazi wa mme wako, ibidi niwaambie ukweli. Msifurahie mtoto wakati mtoto wa watu.
Asante Joni. Sikiliza Samueli, kijana mchapa kazi, fundi Samueli, jasiri shupavu, kawanusulu wale matapeli, waache wizi wafanye kazi. Samueli ana mapenzi ya kweli, hatumia hasira, anatumia akili. Fundi Samueli, kupa hongera. Kutwa yupo kazini fundi Samueli, sio kama wale matapeli. Kawaokoa vijana mitaani, waache zurura, waingie kazini wapate hata chakula. Fundi Samueli, oh, kuna magumu kibao yapitia nje ndani, kawaokoa vijana wasobarikiwa nje ndani, mzigo wa mapenzi ya kumwelemea nje ndani, kamwamini Mungu mpaka katusua nje ndani. Fundi Samueli alishafumania mkewe na jirani, alivumilia Samueli, alipigania awe mashughuli. Fundi Samueli punguzia thumani, riziki kaja, akafanikiwa fundi Samueli. Kuna magumu kibao yapitia nje ndani, kawaokoa vijana wasobarikiwa nje ndani, mzigo wa mapenzi ya kumwelemea.
Umama jumekwisha, binadamu wamekuwa kama wanyama. Oh, vileke vikende, oh, vigende ama vingi vimejiozea oma. Umama jumekwisha, binadamu wamekuwa kama wanyama. Oh, vileke vikende, oh, vigende ama vingi vimejiozea oma, vingi vimejiozea, oh, vimejiozea. Kwanza mtunze mtoto, hilo ndo agano Mungu amekuleta.
Ah! Asante Mungu, nilikuwa nakutafuta kinoma yani. Mtu wangu kwa.
Jamani, ndugu zangu, ehe, leo nimekuja hapa ili tufuate utaratibu. Tuko pamoja eh? Utaratibu, kwa sababu kila siku oh, mwenyekiti ufuatilii, mwenyekiti sijui una jambo letu alipuuzia. Sasa leo mimi niko na utaratibu.
Sasa Kwa maana hiyo maamuzi hayo kwa sababu amekosekana wazazi wake au unaamua wewe?
Mama, hii serikali, yani hii serikali ina maamuzi yake. Unaelewa vizuri eh? Yaani haiwezekani toka tumuone mtoto anazidi kulia, mtoto tunahangaika hangaika kutafuta wazazi wake, lazima tuwe na msingi wa serikali tufanye maamuzi. Unaelewa vizuri eh? Mji wetu hauna ustawi wa jamii haujafika. Unaelewa eh? Watoto yatima hapo kulelewa hakuna. Kama serikali naamua maamuzi yangu.
Lakini pia mtoto sasa hivi tushamzoea na ameshakuwa kama mwenyeji tu wa hapa hapa. Hiyo sio swala baya sana, kwa sababu pia tunakabidhiwa kwa maandishi.
Oh, umesikia?
Nimesikia.
Huo ndio utaratibu.
Sawa.
Sasa kwa sababu amesema hivyo, mimi nimeona ili jambo lisiwe mbali. Shika.
Sasa huyu ameshakuwa mtoto wetu.
Mtoto?
Mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto wangu yuko wapi?
Yaani kirahisi tu. Eti mtoto wangu yuko wapi? Hivi kama usingenikimbia ile siku, au yote ingetokea? Sikiliza. Mtoto alishafariki.
Unasemaje?
Ni rahisi sana kumtelekeza mwanamke ambaye ana ujauzito wako. Sikiliza, ile siku baada ya kuondoka nilifanikiwa kujifungua, lakini mtoto nilimtupa.
Subiri kwanza. Zuena unasemaje?
Yaani mimi kama mwenyekiti wa hili eneo lote, maamuzi yangu, huyu mtoto kuanzia leo nimewakabidhini.
Mpe na mama asome. Sawa, sisi tunashukuru.
Huyu mtoto nimewakabidhini. Yaani kuanzia leo atakuwa umtafutie jina.
Sasa hivi anaitwa Zaituni.
Zaituni? Sawa.
Mimi nashukuru sana.
Sawa. Mama, mimi kwa jamani, kwa elini.
Wewe ongea na mwenyekiti.
Haya.
Kwa elini jamani, huyo mtoto muishi naye vizuri tu wa kwenu huyo. Yaani kuanzia leo asisumbue.
Mwenyekiti.
Sawa.
Mwenyekiti. Wewe unanikabidhi mimi mtoto, lakini naona unanipa mzigo mkubwa sana.
Kwa nini?
Unajua sasa hivi mke wangu simuelewi. Yaani kuna tu vitu vitu hapa kati yani vinafanyika. Yaani sema ndio hivyo kwa sababu hiyo ni kiumbe tu. Sitaki aendelee kuteseka. Ndio maana nimekubali, lakini
Sasa sikiliza bwana.
Ndio.
Hilo ushaniambia, nishalijua hilo. Umeelewa? Kuwa makini. Yaani mchunguze taratibu taratibu, umeelewa vizuri? Likokushinda ofisini kwangu unapajua. Sawa eh?
Sawa.
Ila mtoto muangalie vizuri. Umeelewa?
Sawa.
Hilo limekwisha. Kuwa nalo makini.
Haina shida mwenyewe.
Sawa. Jamani, haya kwa elini. Kwa elini pakiwa na tatizo ofisini pale pale. Sawa. Kwa elini jamani.
Haya mwenyekiti.
Haya.
Samuel mwanangu, chunga mtoto huyu Mungu amekuletea.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja kwanza. Hapa kama traffic. Hapa kama traffic naangalia usalama.
Mwenyekiti nini?
Umenikimbiza toka huko, mimi sijui unakimbia nini, kuna tatizo gani?
Amekukimbiza nani?
Sio umekuja unakimbia bila kusema kuna nini tena, mimi nitakaja tunakimbia, kuna tatizo gani huku?
Mwenyekiti, mimi namkimbia mwanaume alionitelekeza na ujauzito. Wewe unakimbia kimbia tu kufuata mikumbo tu.
Puuzi wewe. Mkiwa mnakimbia ongeeni. Wewe unakimbia uongee, nakimbia nini? Mimi najua hatari imeshavamia hapa kwenye nchi yao.
Yaani kabisa mwenyewe unafuata mikumbo. Yaani mkiwa mnakimbia kimbia huku unasema kuna tatizo, kuna tatizo. Watu wanajua. Wewe unakimbia usemi unanikimbiza, sasa serikali unaikimbiza. Hivi wananchi hapa ngeniona wananchi wangu wanaona mimi nakimbiza ingekuwaje? Yaani ingekuwa mtoto hii, yaani mimi ningemsema. Ningemsema acha acha acha. Lakini mkubwa acha nijipongeze tu. Acha nijipongeze, ananikimbiza.
Vingi vimejiozea oma, vingi vimejiozea, oh, vimejiozea
Tutaongea lakini sio kwa bei hiyo, maana nyewe mnataja tu
Sawa wewe.
hilo ndo agano Mungu.
bei. Sasa kama hiki wewe 1000 utanunua. Hivyo watoto hivyo watoto hivyo kupiga piga hivyo vile vishachoka choka.
Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea.
Sasa kigauni hiki, kigauni kizuri sana.
Kuna mwenzake hapa
Hebu.
nzuri pia.
Gauni. Hebu hiki kipensi.
Pesi kingine badala yake hicho ni hapa nacho.
Sawa. Hiki sawa.
Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea.
Sawa.
Hicho nacho kizuri.
Oh, Samuel, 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 Samuel.
Kisweta kwa nini hicho hapa ni kimetulia
Hiki kishati hiki nimekipenda.
hicho
Konti. Hebu hiki. Hebu hiki.
na kitu hicho hicho hicho.
Sasa hii kama zawadi. Hii kama zawadi. Ila kitaiti cha watoto nimekipenda. Kuna vitaiti vya watoto.
Mimi kila kitu nacho professional.
Sawa. Sasa hivi shilingi ngapi vote?
Hapo data unakusaidia hapo.
Hesabu. Ila bei tunatoelewana, mtakupa nitakayekupa.
Hapo data naomba 300.
Tatu. Ongea ipo. Shika hii hapa. Usiangalie sana. Tutaongea mambo mengine. Au kama vipi nitakupa na 500 yetu twende kwa shule.
Bora umekuwa zaituni wangu, asante. Dunia mama, dunia, bora vigende oh, dunia, bora vigende oh, dunia, bora vigende. Samuel mwanangu huyu, bora umlee paka kuwe hiyo na zawadi Mungu alivyokuletea. Samuel, viache vigende baba, oh baba, ah, vileke vigende, bora umekuwa zaituni wangu,
Vipi mwanangu?
Swali.
Zunguka tu hapo sikuelewi nini ungeni nini?
asante. Bora vigende oh,
Mimi mgeni kweli. Nimekuja na Dula hapa. Dula yuko wapi?
Dula. Dula alishuka bondeni hapo, kalimuona muuza nguo hapo kapita hapo nguo za watoto nini?
dunia,
Kaenda nasi kaenda kumsikilizia kumwangalia hapo bondeni hapo. Nasi kaenda kuangalia nguo.
dunia.
Ah, sasa mimi ndo nimekuja naye yule. Sasa nashangaa kaja nimekuja naye kaniacha pale. Sijui hata alipoelekea. Ndio maana umeona nimekaa kaa tu sielewi wala. Kwa hiyo Dula ana familia sasa hivi.
Ah. Na familia wapi? Ananunulia nguo muuza mwenyekiti, watoto wa mwenyekiti.
Yaani mwenyekiti ana nini? Na hizo nguo za watoto.
Mwenyekiti anachangisha kwa ajili ya watoto wake.
Ah, yaani mwenyekiti kama kuna mchango fulani anaufanya hivi.
Mchango. Hiyo lazima ununue nguo.
Ila jambo la kheri hilo. Ujue kijana kama mimi nikikumbuka fadhila au kitu cha kufanya wema kwa mtu, jambo la kujisifia hilo. Kwa hiyo Dula mimi naona kama hilo swala kwake kwangu mimi naona fresh. Mimi upo vipi ujue?
Ndio.
Mimi ujue wangu mimi nimetaka kazi. Nimekuja kufanya kazi. Kwa hiyo tunaanzia wapi? Yaani wewe hapo ndo nielekeze sasa, mimi sielewi chochote hapo ninavyokuambia.
Kazi simuona mawe haya yatakaa yote yapasuke hayo madogo madogo kama yale pale. Try nguvu tu hapo.
Sikiliza Samueli,
Unajua?
Au sio? Poa.
kijana mchapa kazi, fundi Samueli, jasiri shupavu, kawanusulu wale matapeli, waache wizi wafanye kazi. Samueli ana mapenzi ya kweli, Hatumii hasira, anatumia akili. Fundi Samueli kupa hongera. Kutwa yupo kazini fundi Samueli, siyo kama wale matapeli. Kawaokoa vijana mitaani, waache zurura, waingie kazini wapate hata chakula. Fundi Samueli, oh, kuna magumu kibawalo yapitia nje ndani, kawaokoa vijana wasobarikiwa nje ndani, mzigo wa mapenzi haukumwelemea nje ndani, kamwamini Mungu mpaka katusua nje ndani. Fundi Samueli alishafumania mkewe na jirani, alivumilia Samueli, alipigania awe mashughuli. Fundi Samueli, Mungu si athumani, riziki kaja, akafanikiwa fundi Samueli. Kuna magumu kibawalo yapitia nje ndani, kawaokoa vijana wasobarikiwa nje ndani, mzigo wa mapenzi haukumwelemea.
Na karibu. Vipi Wema, nimemkuta? Kwanza afadhali umekuja. Kwa kindoi.
Mji umekwisha, binadamu wamekuwa kama wanyama.
Mama, siku ile ulivyokuja ulinisalimia, kisha ukamuulizia mkwe wangu, ukaenda kwa mkwe wangu. Ulivyofika pale ukaacha begi, wewe ukaondoka. Kwani lile begi lina nini?
Lina nguo
Za nani?
za kwangu mama.
Za kwako. Sawa. Ila lile begi nahisi lina utata, kwa sababu wanangu hawaelewani na waona pamoja hawajanishirikisha, ila mimi ni mtu mzima naelewa. Sawa. Wema pale hayupo, ila siku yoyote utakayeamua kuja, basi ukija naomba ubebe lile begi. Sawa mama?
Sawa mama, nimekuelewa, nitakuja kulifuata.
Haya mama.
Mbuyu mzukupo warimene wameyago na kutafuta mwanangu kumina jutia, oh, najutia mwanangu, upo wapi? Fungua mdomo wako na kuta mama. Mama, upo wapi? Fungua mdomo wako na kuita mama.
Sema sasa umesikia mwanangu? Pale kazini pale kuna swali nimekuuliza. Swala mwenyekiti. Ile swali nilokuuliza pale wafuka nijibu miaushi miaushi yani. Yaani ulinijibu yani kama umepita shortcut hivi. Yaani mwenyekiti, yani ulizungumzia kwamba mimi nilikuuliza swali la Dula kuhusu hizo nguo za watoto.
Swali.
Ulisema kwamba anampelekea mwenyekiti. Sasa mwenyekiti anaongeleana vipi na Dula kwenye masuala ya msaada ya nguo kama
Mwenyekiti bwana, kuna mtoto pale yatima pale aliokotwa leo, baba yake alipo hajulikani, mama yake hajulikani, aliokotwa tu mtaani.
hizo? Sasa hapa mimi ndo nimekuelewa.
Sasa toka mwanzo mimi sijakuelewa kwa sababu ulivyosema mwenyekiti ana watoto wake, sijui watu wanachangisha na mchango, yani mtoto mwenyekiti, yani sasa mwenyekiti anaingiana vipi na masuala msaada yani kwani yeye hajiwezi kilema? Ndio hapo nilikuwa nataka.
Basi ndio hivyo, mwenyekiti kuna mtoto pale yatima anaishi naye. Yaani mwanakijiji yote mwenye uwezo kidogo na mwenye hivyo anaenda kuleta mchele, unga, ndio kama hivyo nguo, ndio
Kwa hiyo yani yeye anachukua pale ndo anapeleka sehemu husika ya mtu ambaye anamsaidia.
ndio.
Sasa hapo mimi ndo nimeelewa.
Anamsaidia. Ndio.
Sasa da mimi mwenyewe vitu kama hivyo vinanigusaga sana mwanangu. Ndio maana mimi mwenyewe nilitamani hata nikwambie na mimi naweza nikataka msaada wako nikatoa.
Hai. Inawezekana.
Sasa
Ndio.
hivi Dula aliwahi kufika kurudi eh? Alituacha kule.
Dula alituacha kule, yeye alitangulia.
Basi hata kwa mazingira yake pale. Ngoja nimuwahi nikachukue posho yangu kabisa.
Atakuwa maeneo kwake. Basi fresh.
Maana unajua unaweza ukachelewa posho yenyewe akaondoka nayo yule naye aeleweki.
Dula yenyewe haeleweki.
Ngoja nimuwahi.
Basi fresh.
Dunia, oh, dunia tumekwisha sasa, binadamu wamekuwa kama wanyama, vileke vigende, mana watu wamejiosea, ubinadamu umesahaulika, wengi tumekuwa wanyama. Dunia mama, dunia bora
Vipi? Mbona nilivyokuona? Vipi?
Sio.
vigende.
Si salamu kama salamu za kawaida au?
Ongea shida yako.
Sasa nataka nikwambieje? Mwambie shoga yako alichofanya sio vizuri. Sawa? Sisi tulikuwa tunagana hela na mshikaji wangu, ashangae anakuja anampokonya tu. Ajui kama ile imetafutwa vipi.
Sasa naambia mimi liweje?
Nimekwambia kama shoga yako ikafikishie ujumbe.
Vingi vimejiozea oma, vingi vimejiozea.
Fundi Samweli Mungu si Athumani, riziki kaja akafanikiwa. Fundi Samweli, kuna magumu kibao yapitia jindani, kawaokoa vijana wasobarikiwa jindani, mzigo wa mapenzi ya kumwelemea jindani. Fundi Samweli alishafumania mkewe na jirani, alivumilia Samweli, alipigania awe mashughuli. Fundi Samweli